Summit ya Rio de Janeiro, ambayo nafikiri wale wote ambao mnafuata mazingira mshajua, wakatoka na sheria tofauti za climate change, za biodiversity, za desertification, za wetlands na pia mpaka hizi ambazo amezungumzia leo. Na hii yenyewe hii ambayo ina cover hii huwa inaitwa the Stockholm Convention. Na nakumbuka mwezi wa April hayo maneno yalikuwa yakizungumziwa, na ndio manake nikamwambia Ochieng ajaribu kuelezea kidogo. Na Mombasa tulisema tuzungumzie hayo maneno kwa sababu ukisikia hayo yote mambo ya lead ambayo tuliyasikia jana, tukasikia mambo ya hiyo nitrogen hiyo ambayo jamaa alituelezea leo asubuhi ali nitric acid na zingine nyingi ambazo zimetokea. All those chemicals actually end up to be discussed whether they are really safe for human consumption because we are all consuming them. Wajua Ochieng akizungumza hivi unasikia hutaki kula nyama tena. Leo Ali ambaye ni public health officer alituelezea juu ya maji. Sasa tukashindwa maji tutakunywa kweli tena Mombasa? Mimi nikasema nafikiri nitarudia, nita make sure kila wakati niko na Dasani. Sasa nilipozungumzia juu ya Dasani, naye Ochieng huyu ananiletea mambo ya chemicals ziko kwa hiyo Dasani. Sasa nikashindwa nitaenda wapi? Sasa umesikia tena kuna hizo zingine. So kila kitu, I keep telling people Kenyans, we are walking dead. Tuko tu tunatembea, lakini haswa maisha yetu yako hatarini kabisa. But despite that, we should always try to make it as much as possible. Amezungumzia juu ya DDT. DDT kusema kweli, serikali zote zinasema zimeban DDT. Na huo mkutano wa Stockholm Convention ulikuwa na conference ya tano juzi tu April. Tukaambiwa kwamba Uganda, na tukaona video haswa, Uganda bado inatumia. Tanzania hatukujua kama bado wanatumia ama hawatumii. Kenya tukasema hatutumii kama kawaida, lakini kama Tanzania, kama Uganda inatumia na wanahakikisha kwamba wanatumia katika sehemu za watu maskini zaidi, kwa sababu wale hawana sauti. So there was a whole, in fact I wish I came with that video so that you see it, a very short one but a very sad one, because bado DDT inatumika Afrika na kuna nchi kadhaa zinatumia. Wala mimi mwenyewe sitaki kuweka kama Kenya bado inatumia, lakini ukisikia kama Tanzania inatumika, si ajabu kuna ambayo ile inaweza kupenyeza ikaingia huko. Na pia kama Uganda inatumika na inaingia katika Lake Victoria, maji yote kama vile tulivyoambiwa asubuhi, kuna mahali maji yanaishia, na pia hiyo ni kitu ambayo ni kitu ya muhimu sana kufikiria mambo yake. Na nafikiri Ochieng ameelezea hayo mambo yote ili tuwe conscious sisi kama watu wa environment, tuwe conscious ya vitu ambavyo zinafanyika katika mazingira yetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba if we can get alternatives, if we can be conscious of how we can actually take care of them. Na ndio maanake kama NEMA walipozungumzia na pia Wafula alisema asubuhi, mtu akiona kitu kinafanyika ambayo which is wrong, is good that you are informed so that you can be able to take to the authorities, they take action. Kama ni hiyo lead, kama ni hiyo acid zinatumika, zinamwagika, then we know that if this continues to go on, then there is a problem. Na lazima tuchukue hatua mara moja ili tuweze kuelezea wanahusika ndio wapate kuchukua hatua kamili. Pia ujamaa wametuambia kwamba wao pia huwa wanachukua some of the issues wanapelekea NEMA kama NEMA hayuko karibu. Na hata ingawa pia alikuwa anasema juu ya malalamishi, complaints, akisema kwamba hataki, is not recommending that there is a long lasting solution on maybe that we say there is a complaint committee. Alikuwa anapatiana mfano tu kwamba we should try always to make sure kwamba problems isirudiwe. Ile problem ambayo iko, kama ni swala ambalo linasumbua watu, isiendelee kuendelea tu. Kama ni mambo ya garbage isiendelee kila siku kuwa tunalalamika, lazima tupate solution. Na nafikiri wote wawili wameweza kuelezea mambo ya muhimu zaidi. Kwa hivyo nitafungua sasa kikao kwa watu waulize maswali. Ukiuliza swali, angalia kama unauliza jamaa ama unauliza.